Kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kuna mambo mengi yamefanyika ya ilani yameelezwa. Asubuhi mimi nimeenda kukagua shule pale Minazi Mirefu, gorofa limesimama madarasa 20, bilioni 1.7, kutakuwa na lifti, vyoo humo humo. Yaani pale ukifika unafikiri hii shule sijui ni chuo kikuu. Hongereni sana. Na nampongeza mkuu wa mkoa kwa sababu wakati naondoka mimi pendekezo langu ilikuwa Dar es Salaam maeneo ya kujenga hayapo, tuanze kujenga magorofa. Mdogo wangu huyu alilisimamia hilo, nimeliona lile gorofa safi sana. Lakini nampongeza mbunge wenu Bonnah, anafanya kazi. Bonnah anafanya haya mambo ya kusema eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hivi ukishamnyonga mtu wake anaipata wapi? Kwa hiyo sisi tunakupongeza sasa kwa kazi nzuri unayoifanya mbunge wa Segerea. Huyu mama ni kamanda mzuri, yuko na wananchi wake. Mimi wanamuonea huruma, naangalia TV, mitandao, mvua zikinyesha tunamuona yuko na madaraja na wananchi wake, hapa pamekatika, yuko na nyinyi. Huyu ni mbunge anayekaa nanyi na anawatetea muda wote. Bonnah alivyo, kila waziri atakayeteuliwa awe wa ujenzi au uchukuzi, anajua kuna swali la Kipunguni, lazima amuulize. Nilikuwa namwangalia anampa shida mzee Kamwelo, Mzee Kamwele kaondoka na sasa hivi, lakini uzuri ameyaweka vizuri, sasa yamebaki malipo, na mimi shahidi wenu, mwezi wa 8 mimi na Bonnah na nyie, waziri wa fedha alipe fedha, wananchi wale wapate fidia yao. CCM oye! Kwa hiyo anafanya mengi, anawawakilisha vizuri. Kwa hiyo endeleeni kumpa ushirikiano Bonnah ili aendelee kutimiza majukumu yake. CCM oye! Mambo yaliyofanywa hayahitaji tochi. Nimeenda leo kituo cha afya Kinyerezi, pembeni yake pana zahanati. Hahitaji tochi kwamba ile ni zahanati na Samia kaleta fedha, kuna kituo cha afya. Sasa watu wanakwambia hakujafanyika kitu. Nafikiri wakiugua malaria wakipata vipimo pale wataona pale kuna zahanati, hapa kuna kituo cha afya. Hapa tulipo, hii ni nini? Hii ni ofisi, ni sekondari. Tuliwahi kutarajia huku Liwiti kweli tukaa na sekondari hii? Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa nilikuja hapa, kaambia tutajenga, na wakati huo zililetwa fedha, tukasema hamna maeneo ya kujenga. Kwa hiyo jiji watoe fedha tutakazojengea kuweka msingi na hela hizo zingine zije. Mimi nilipokuja leo sikuamini kama nitaona hili jengo. Hongereni sana.
Sisi wananchi wa jimbo la Segerea tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya mambo makubwa katika miundombinu ya elimu. Kama alivyoongea hapa Mheshimiwa Diwani, tuko hapa katika kata ya Liwiti, lakini pembeni yetu hapa unaona kuna shule ya ghorofa. Hiyo sio shule binafsi, hiyo ni shule ya serikali ambayo imejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama ulivyoona Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, umefanya ziara katika maeneo mengi jimbo la Segerea, umeona kuna shule nyingi, shule nyingi za ghorofa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya Kuhakikisha kwamba anaimarisha miundombinu ya elimu katika jimbo la Segerea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sio elimu tu. Katika jimbo letu la Segerea tumepokea bilioni 6.8 ambazo zote zimekwenda kwenye miundombinu ya afya. Kama ulivyotembelea Kinyerezi, tayari tuna kituo cha afya. Kwa hiyo wananchi wote wa Kinyerezi pamoja na kata jirani wote wanatibiwa kata ya Kinyerezi. Tunamshukuru sana. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu la Segerea kuna kituo cha afya Segerea, kuna kituo cha afya Mnyamani, kuna kituo cha afya kata ya Kiwalani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna mradi unaitwa DMDP ambao jimbo letu la Segerea tumeathirika sana na miundombinu. Miundombinu ndiyo ambayo inatuathiri sana wanasegerea. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na shukrani ambazo tunakutuma utupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba mradi huu ufanyike haraka ili wananchi wetu waweze kuepukana na matatizo. Samia oye! CCM oye! Pamoja na pongezi hizo Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini bado jimbo la Segerea tuna changamoto, na changamoto hizi tunaomba tukufikishie ili uweze kuangalia ni jinsi gani mnaweza mkazitatua kwa level ya huko juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Waziri wa Maji ambaye amefanya ziara katika jimbo la Segerea. Kwa kweli jimbo letu la Segerea lilikuwa lina hali mbaya, maji yalikuwa hayatoki, lakini kutokana na mipango ambayo ameiweka Mheshimiwa Waziri, amesema kuanzia sasa maji yataanza kutoka. Lakini na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi tunaomba uende nalo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nigeuke kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo ambalo limekuwa sugu katika jimbo la Segerea, bomoa bomoa ya mtaa wa Kipunguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo nimekuwa ninaliongelea kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 7. Vikao mbalimbali vimefanyika, mawaziri mbalimbali wamekuja mtaa wa Kipunguni, ahadi mbalimbali zimetolewa katika mtaa wa Kipunguni. Lakini mwisho tumefanya ziara na tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenezi, kwa haki kabisa tunaomba hili jambo lifike mwisho, hawa wananchi wapate haki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo sehemu ambayo ninahitaji ya Kipunguni sasa hivi ni sehemu ambayo inatisha, hakuna wananchi wanaokaa. Baada ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kufanya ziara na kusema kwamba atatoa pesa tarehe 1 mwezi wa 9, watu walibomoa nyumba, watu walifukuza wapangaji, watu walihama wakitegemea kwamba hizo pesa zinakuja. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wale wananchi hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata pesa. Na cha kusikitisha zaidi, CCM oye! Cha kusikitisha zaidi, wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaishi kwenye matenti kwa sababu wamevunja nyumba zao. Hakuna mheshimiwa diwani anaokwenda huko, hakuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwenda huko, hata mimi siendi huko. Ninakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, beba hili jambo la wananchi wa Kipunguni ili waweze kupata haki yao.
Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa uchungu na masikitiko kwamba wananchi wake kwa muda mrefu wamedai fidia.
Na waliahidiwa kulipwa. Bahati nzuri Dr. Samia Suluhu Hassan analo jeshi zuri la mawaziri ambao muda wote wako standby. Kwa hiyo nilimwambia Mwigulu hapa kuna jambo ujipange. Alikuwa kwenye kikao, ametoka, anataka aungane nanyi moja kwa moja kushughulikia swala la Kipunguni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, wasalimie, tuko kwenye mkutano wa hadhara. Wananchi hawa baadhi ya kero ni kutokana na madai ya fidia kule Kipunguni. Karibu katika mkutano wetu wa hadhara.
CCM oye!
Wamekusikia, umewasikia, wamepokea.
Nimewasikia Mheshimiwa Mwenezi, jambo hilo la Kipunguni ni kweli ninalifahamu vizuri sana na mimi mwenyewe binafsi nilishafika hapo Kipunguni kwa ajili ya kulielezea jambo hili hili na tulitoa kauli ya serikali, lakini pia Mheshimiwa mbunge Bonnah amenifuatilia mara nyingi sana, siwezi hata nikazihesabu, na amelifikisha jambo hili kwenye vikao kadhaa vya viongozi wakuu, ikiwemo kimoja ambacho amechea waziri mkuu na kingine alichea naibu waziri mkuu. Na vyote hivyo kauli ya serikali ilikuwa ni kuanza kulipa madai yao hayo, fidia hiyo mara moja. Na Mheshimiwa Mwenezi, kabla sijaenda kuhusu tunaanza lini, niwatake radhi, tumechelewa tofauti na tulivyoahidi na tofauti na tulivyomhakikishia Mheshimiwa mbunge, na hii ni kwa sababu ya dharura iliyojitokeza katika mwaka wa fedha huu uliopita. Utakumbuka Mheshimiwa Mwenezi, tulikuwa na dharura kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinakata taifa katika vipande vipande, ikiwemo mafuriko ya kusini haya ambayo yalikata takriban mikoa miwili ikawa pembeni. Sasa kwenye ahadi ambayo tuliitoa, na leo asubuhi Mheshimiwa mbunge aliniambia nikutane na ujumbe wa viongozi wa kutoka Kipunguni, walikuwepo takriban 10 au 15, na nilionana nao wakiwa wanafuatilia jambo hili, na niliwapa majibu haya ya serikali kwamba baada ya kuanza sasa mwaka mpya wa fedha, tunatarajia mwezi huu mmoja utatumika kuweka sawa mifumo mipya, kuunganisha mifumo ya malipo kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 8, mwezi unaofuata huu, tuanze hatua za kuanza kulipa wananchi wa Kipunguni. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 8 watakutana na watu wetu na timu yetu ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuanza taratibu za malipo ya hiyo fidia ambayo imeshakaa kwa muda mrefu.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba uwaage tena kwa salamu za chama.
CCM oye! Samia oye!
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.